Karibu Pastor, utuongoze hapo pengine na ubarikiwe.
Amen. Wacha tubariki sadaka zetu. Baba Mfalme, tunabariki sadaka ambazo tumekutolea sisi na watoto hawa, na takaza zote katika jina la Yesu. Ikubalike kwako ewe Mungu, upate kuwabariki maisha yao ya siku hizi na maisha ya baadaye. Katika siku zao Bwana, watakaokuwa na majukumu mengi, naombea wasikose fedha ya kutumia, ya kuwa na akiba, ya kujijenga na kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Bariki wazazi wao, wabariki Bwana kwa afya nzuri, uwapatie amani moyoni, na uwe Bwana mlango mkubwa wao, watokapo na warudipo wabarikiwe na wewe. Na ni katika jina la Yesu tumebariki hizi na zile zote zimewekwa kwa benki, in Jesus name. Amen. You can take your seat. Na mbarikiwe sana. Geukia mwenzako mwambie karibu tena. Amen. Yes. May God bless you so much kwa kufika hapa, na asante sana kwa Pastor Frederick Garo na Pastor Danson Mureithi, minister wetu Margaret, viongozi wote wa wana youth na wale watu wako kule kwa keyboard na machine. Wageni wetu ambao wametutembelea, may God bless you so much, na msikie mko mahali pamefaa. Amen. Na nimalizapo nitamaliza kama saa 8 na dakika 17. After that tuko na lunch yenu, mtakula pamoja, alafu tuwaashirie mkitoka hapa saa 9:30 after eating lunch, sitakuwa sawa na mtabarikiwa na Bwana. Amen. Na asante sana kwa mambo ambayo tumeletewa hapa na Pastor Garo, mambo ambayo ni yetu kukua. Na kuna mambo nimeona ameongea mambo 6. Kwa hiyo Timothy, ile unaweza proof kwa watu ya kwamba wewe uko machua, ya kwamba wewe unajielewa. Nilikuwa nataka nipewe hiyo. Alisema nini? How do you prove yourself to believers? Jambo la kwanza niliona kama ni mambo 6. Na minister amerudia. Moja, weka tu mkono juu. Ati?
Ukuwe mtakatifu.
Yeah, be pure, be pure, uwe mtakatifu, uwe nani? Mtakatifu. Purity. Sema purity. Greek word ya purity inasema hygienia, from the word hygiene. Si mnajua hygiene? Kama hauna hygiene nzuri, si unagojeka? Yes, you be pure, you be. Na mahali pengine Bible inasema the pure in heart, blessed are the pure, for they shall see God. Kwa hivyo ukiwa impure, whom shall you see? The devil. Praise God. Hiyo ingine, hiyo ni moja, 5 more. Alisoma Timotheo ngapi?
1 Timothy 4:9-15.
1 Timothy 4:9-15. Hiyo ingine Ama unajikuna? Hiyo moja, at prove yourself to be pure. Na hiyo ingine
Usikubali kudharauliwa.
Korea ndo maraiera.
Usikubali wengine kudharau.
Okay, that was a charge. Don't allow people to despise you. Usikubali tu watu wakufanye tu kama hauko kitu, as if wewe ni bure na wewe sio bure. Vile alisema prove yourself before believers in being pure. Hiyo ingine,
Preaching to them the gospel.
preaching to them the gospel. By word, by word, ile maneno unaongea, ile maneno uko nayo ndani yako. Na pastor akasema, Yesu alisema it is written, it is. Sababu yake Yesu ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Na wewe lazima uweke maneno mengi ya Mungu wapi? Ni the more unaweka maneno ya Mungu hapa ni sawa. The more unaenda kwa Bible unatoroka, hausomi, hauna reserve hapa ya Bible.
The more you may not prove by word to people ya kwamba wewe umesimama vizuri, unajua maneno ya Mungu. Hiyo ingine nafanya tu karika kidogo, ama imewajaa sana. Eh? Githoi, kuna moja. Eh? By conversation. Si alisema hiyo? Vile unaongea vile. Hiyo ingine ni gani? Ati? Ati se. Muma goko. Mlikuwepo. Eh? Eh? Neema unasema kitu? Ati? By avoiding stress. Avoiding stress. Haya, avoiding stress. Ingine?
Have a mentor.
Eh?
Have a mentor.
You should have a mentor. You should have uwe mentor. Mentor ni nani? Mtu ambaye unaweza kuwa unaongea yako ya ndani, vile mnasema niseme inito. Inakutokea wapi? Kwa mtu ambaye ikitoka ataichukua na hata sabasa. Useme ikutoke yangu kwa mikono yake, lakini yeye ataenda kuruja kwa kila mtu. Mentor, mtu ambaye anaweza kukusaidia kimawazo, mtu ambaye amejua jua mengi, ameona mengi. Kama mimi naweza enda kwa Danson, sababu Danson ako na miaka 80, akifika 31st atagonga 80, na mimi bado niko mbali, na wewe mko mbali. Kwa hivyo yeye amejua mengi. Amen. Aha, ingine kale ũgĩthomaga. Uliza huyo mwingine gani unakumbuka? Eh? Aya. Sawa sawa. Thank you so much. Ni mengi alisema na mtaandika hapa, nitaita mtu anaandika yake moja hapa. Na uombe sana, usipojibu unawezekana hautatoka kwa mlango ama hautaenda lunch, lakini baadaye nitakuhurumia. Lazima uandike hapa ile umefunzwa. Pamoja? All right. Ati ni First Timothy chapter 7. Chapter 4 verse 2. Haya, sasa hapo uangalie ile aliambiwa proof yourself. Through what? Kuna mambo sita. Lazima mtaniandikia hiyo hapa. Haya, na pia tukaambiwa mambo na mambo ya mwili wetu kuulinda vizuri na Pastor Danson, na hiyo ni kitu mzuri. Na Gitau ametuambia habari ya kutoa, na ukisikia hiyo ni vyema ukiwa kijana uwe ukiomba Mungu sana, umwambie Mungu siku zako matuko makwa ma thutha-inĩ, Ngai ndũkareka ngathĩna, usikubali niwe maskini. Mungu naomba unibariki siku zangu, ile baraka wazazi wangu hakupata, Mungu naomba uniongezee. Angalau siku moja niamini nisimame na kasi yako, hata kama naweza jenga kanisa kama hii nitajenga, ama nikiona watu hawana wa nyumba nitawajengea, ama nikipata watoto hawaendi shule naweza wasomesha na pesa yangu, ama nikipata kijiji hakuna maji naweza wachimbia borehole na pesa yangu. Umwambie Mungu tu kimaishani, naomba unibariki, unitenganishe na umaskini na uniinue. Hiyo ni ombi ya kuomba ukiwa saa hii. Praise God. Ni maombi ya kuomba saa ngapi? Yeni. Na pia tupokee hiyo wazo. Pastor ametabiri tutafanya harusi hapa. Ambia Mungu, ningetaka utakaponibariki na boma nifanye harusi itakao kuheshimisha, harusi ya kudumu, harusi ambayo inang'aa, inakutetea, inaangaza Injili. Usiwe na harusi ya mwezi moja inafujika, mwaka moja inafujika. Uambie Mungu, ningetaka mimi harusi yangu nitakapooa, nitakapoolewa idumu siku zote, idumu siku hiyo. Ni baraka unaomba. Na uambie Mungu, wakati huo mimi naomba ubariki familia yangu, Uijenge na isimame nginya ĩkũgocithie. Uga amen. Sababu siku hizi tuna a lot of problems za family. Mimi langu leo for the next about 40 minutes nataka kuongea habari ya hatia. Habari ya nini? Hatia. Sema hatia. Eni, sema hatia. Sema makosa. Sasa nataka ufungue Bible tuone reading words wa Efeso 2 mstari wa kwanza. Ephesians chapter number 2 verse 1. Ningetaka mtu apewe mic atusomee hiyo na Kiingereza na Kiswahili.
Na Gikuyu inasema, Gikuyu kĩkuuga atĩa?
Eh? Nĩũgũthoma?
Mahĩtia.
Mahĩtia. Soma. Nĩũgũthoma hau?
Inasema hatia na Gikuyu inasema mahĩtia.
Ni kwa Kikuyu ni mahĩtia, kwa Kikuyu ni nataka tusome na Kiingereza sasa. Nani ako na Bible? Yes. Tusomee mwalimu. Pewa mic. Soma kwa sauti.
Ephesians chapter 2.
Verse 1.
In the past, you were spiritually dead because of your disobedience and sins. At that time, you followed the world's evil way.
Hapo tu na verse number 1 tu. Rudia tena.
In the past, you
Someni nyuma yake.
were spiritually dead because of your disobedience and sins.
Aya, Kiswahili. Nani ako na Githweri? Gitau? Oh, ama. Okay. Chukua mic.
Inasema, kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
Hebu rudieni hiyo, soma tena.
Kwa habari zenu
Kwa habari
mlikuwa wafu katika makosa
mlikuwa wafu katika makosa
na dhambi zenu.
na dhambi. Haya, Kiingereza inasema disobedience. Kudisobey ni kufanya makosa. Kuna fashion nyingine inasema trespass. Trespass ni kusema mpaka umewekwa lakini wewe umevuka mpaka. Umeambiwa usipite hapa lakini umedecide kupita. Umedecide kufanya nini? Hiyo ni trespass. Disobedience ni kusema kuna kitu umeambiwa do this, alafu nasema I will not do it. Hiyo ndio disobedience. Haya, sababu ya makosa na dhambi, Bible inasema ni nini ilifanyika? What happened? Isi mmesomewa? Ni nini ilisababisha sasa na makosa na dhambi? Yeah? Ati? Jehova Mwathani kumokiambĩrĩria. Ati? Hebu soma tena Gitau.
Inasema
Weka mic.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa
Ati kwa sababu kwa habari mlikuwa nini?
zenu, mlikuwa wafu katika makosa.
Ah, okay, enough. Napatia mwalimu asome hiyo ingine na Kiingereza.
In the past, you were spiritually dead.
In the past. Hapo tu. Why were you dead? Because of and sio tu sin. Hapo kuna vitu mbili. Why were you spiritually dead? Ni sababu ya nini? Disobedience and sin. Kwa nini mlikuwa wafu wa kiroho? Sababu ya nini? Ya makosa na dhambi. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ makorwo marĩ makuĩte kĩroho? Nĩ mahĩtia na mehia. Sasa ambia mwenzako, makosa na dhambi equals death. Simwambie hivyo.
Mwambie disobedience and sin equal to kifo. Mnakamata hiyo? So I want to, sasa nataka nitoke hapo niongee tu habari ya makosa. Niache dhambi. Niache nini? So kama unaandika, naongelea habari ya hatia au makosa au makosa. Ukifanya kosa, tuseme umefanya kosa na unajua hii nishafanya. Hii kosa nimefanya. Kosa ukifanya, unaweza fanya kosa kwa kuongea, utukane mtu tu, na vile umemtukana haukuwa umeangalia nyuma, na nyuma yako pastor amesimama hapo. Alafu kiangalia uone pastor. Alafu ukiwaza ni ajigwa. Na anajua wewe uliokoka na ukabatizwa na yeye na unakulaga meza ya Bwana. Na umefanya hiyo makosa na imejulikana. What happens? Huku ndani kunakaa namna gani? Unasikia nini? Eh? Ni nini unasikia huko ndani? Eh? Unakuwa condemned, unasikia uko condemned, unasikia uko condemned. Unasikia sasa maũndũ ti mega. Mambo si mzuri huko ndani. Kiingereza inaita nini hiyo? Mũndũ aiguaga atĩa rĩrĩa waigua nĩ wahĩtia rĩ na nĩ wamenya rĩ, nĩkĩ kĩu mũndũ aiguaga enakĩo thĩinĩ? Eh? Guilty ni hukumu, hukumu. Unasikia uko guilty, unasikia uko guilty. Sasa guilty ni mtoto wa hatia. Guilty ni mtoto wa trespass. Guilty ni mtoto wa disobedience. Na guiltiness ni kitu mzito. Hiyo it is a very strong spirit. Emotions ziko na uzito mwingi sana. Unasikia kwa moyo heaviness, unasikia ni kama mzigo unabeba huku. Unasikia mambo inaanza kuendelea kwa akili. Na wakati tuko na hiyo makosa tumefanya, na mnajua makosa tunasema human is to error, human is to. Na hebu nione kwa mkono nani hajawahi fanya makosa hapa? Na hata mimi nimefanya makosa. Hata mimi nimefanya makosa. Makosa nimefanya. You can error. Unaweza fanya makosa, unaweza fanya. Na kwa sababu nyinyi mko na miaka mingi ya kuishi, mimi sitawa promise ati mtakuwa na maisha ya obedience all through mpaka Yesu arudi. There are so many things. Kuna mambo mengi katikati yako na before utoke hii dunia. Mambo ambayo utajipata umefanya makosa na umesikia hiyo hukumu ndani yako. Unasikia you are doing condemnation, unajicondemn, you are condemning yourself, you are judging yourself. Unakuwa na hiyo heaviness, unakuwa na hiyo guiltness. Unasikia kuna kitu kinaendelea na kile kiko ndani yangu, haki hiyo ni dhambi, ni makosa nimefanya. Hiyo kitu inaweza kuongoza kwa njia baya ama njia mzuri. Na wakati tuko na hiyo makosa tumefanya, mambo mawili hujitokeza. Kuna ile tunasema negative feelings, negative. Kuna kusikia baada ya kufanya makosa, maybe umekosea mzazi, maybe umekosea mwalimu, maybe umekosea yule amekuajiri, maybe unaona umekosea pastor, maybe unaona umekosea Mungu mwenyewe, maybe unaona umefanya makosa kwa your good friend, your good friend. Hiyo inaweza kuwa na impact. It can either be negative ama iwe positive. Mimi nataka kuanza na negative, ile mawazo baya. Ukiwa guilty, unaweza jipata unafanya mambo very negative, very very negative. Thank you so much.
Mambo very negative. Number one, unasikia amani imeenda. Amani imefanya nini? Peace inatoka inaenda. Mshaona maguoya metagwo atia? Maguoya. Manyoya, ile manyoya nini ya kama ya kuku hivi. Inaitwa faa ama fidha? Fa. Fidha ama fa. Hiyo tu. Kubalini niite manyoya. Feathers. Feathers.
Fani ya hizo sungura.
O fani kama sungura.
Sungura hizo
Nywele nywele hizi. Za mbwa hivyo. Lakini feathers ni feathers, Ni ya kuku. Si kuna kuwaga na ile mrefu hivi mgumu na kuna kengine kepesi. Hako kepesi ukikaweka hapa kwa hewa katafanya nini? It will just fly slowly, isn't it? Sinaenda tu inapaa, inapaa, inaenda, na kama inabebwa na upepo itasonga mbali. Wakati umefanya makosa, alafu hiyo makosa ifike kwa akili, amani inaweza toka iende. It just flies slowly na inaenda. Ukiangalia inaenda, inaenda mbali. And then you find you have no peace. You have no? Mtu kama hana amani, ni nini anafanya? Ni kuhangaika, you are restless, hautaki hata kuongea na watu. Okay? Hiyo ni very negative. Sababu ya guiltiness. Sababu ya nini? Ya guiltiness. Unasikia uko so much disturbed mpaka kwa akili. You are not settling. Inawezekana upewe chakula na ni ile your favorite, lakini uone baada ya kuuma chakula kwa sahani, kijiko kinauma meza. You just miss your plate. Masumbuko kwa nini? Kwa akili. Unaweza fanya when you are guilty na imeanza kutawala kiakili, you find yourself ukitaka kufua nguo, unaenda unachukua zile safi ziko kwa sanduku, unaweka kwa maji, unapata zile chafu, ndio unakuja unaweka kwa sanduku. The mind becomes so disturbed. Correct? Ama ukiwa kwa shule na umefanya makosa, you find badala ya kuandika kitabu straight line, unaandika kutoka line ya kwanza inateremka hivi mwisho wa page. Ama unaona umeandika maneno matatu but everybody ameandika 3 pages. We unaandika sentence moja, akili inaenda. Unakaa kama statue. Hiyo inaweza kuwa ni very negative feeling ya makosa ikizaa mtoto naitwa hukumu, guiltiness. Sawa sawa? Ingine ni kuona maisha haina maana. Maisha haina. The moment umefanya kosa, and the human is dweller, unaweza fanya makosa anytime. Ama unacheza keyboard pale na yule mtu anaongoza hapa, wimbo umekosana na keyboard, unasikia you really let the whole people down. Watu wote wa church umewalet down. Unasikia hiyo kitu imekusukuma, unaweza jipata wewe kwa akili yako maisha yako haina maana. You feel like sitaenda church tena, hiyo keyboard siguzi tena. Yet you are talented, ni mistake imefanya. Ni mistake imefanya. Unaweza sikia maisha, nimekosa, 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 I think I'm not worth living. Na hapo ukifika, mawazo inaanza kukwambia kill yourself. Kunywa dawa ukufe. Chukua kamba ujinyonge. Jitupe kwa mto. Toroka kwenu. Hiyo mawazo yote ni msukumo wa guiltiness. Ukifanya makosa na ukubali hiyo makosa iendelee kukaa hapa. Tuliambiwa tafuta mentor, tafuta nani? Useme, useme, useme ikutoke. Praise God.
Another feeling, unaweza jipata unakuwa na spiritual regrets. Unaona umekosea Mungu, unaona ni kama Mungu hata hakupendi, angezuia hiyo kosa usifanye. Unaweza blame watu wote duniani, unaweza hata blame mpaka mzazi wako, unaweza hata blame siku gani ulizaliwa, afadhali haungezaliwa. These are negative feelings. Ambia mwenzako kuna mawazo mabaya. Pamoja na hizo negative feelings, ya mwisho unaweza pata uko na amani yako imeenda, umepata huzuni. Umepata nini? Yeah, wewe ni mweupe lakini for the last 2-3 weeks umeanza kuwa black sana. Wewe ulikuwa una smile but for the last 1 month umeamua kunyamaza. Ulikuwa unatokea mbele ya watu, unaenda shule vizuri, unaanza kuwa absent. Hauendi shule, unakaa nyumbani. Ama umeajiriwa kibarua, umeamua kukaa kwa nyumba, hautaki kufanya kibarua. Ama umeitiwa kazi, umekataa kwenda kufanya hiyo kazi. Ama ulikuwa unasoma kwa bidii, umeamua hautasoma. Ulikuwa una perform vizuri sana, umeamua mimi mambo na kusoma tena, hii makosa ni too much ndani yangu. Umeona labda umekosea mzazi na hiyo guiltness iko, unaona ile jambo tu liambia mzazi, unaanza kukumbuka vile amekulea, vile amejisacrifice, unaona hii makosa nimemfanyia, it is too much. Unaona hata akikuita hauitiki. Unaweza jiamua kujifungia kwa nyumba for 1 week, hautoki kwa nyumba, hauamuki, unakaa tu, hauli, unakaa tu, unakuwa isolated. These are very negative feelings. Lakini pia unaweza fanya makosa na ndani yako udevelop positive feelings. Makosa ikuelekeza kufanya kitu mzuri. Is that one possible? Inawezekana. Umefanya makosa lakini hilo kosa umefanya limekuongoza utende kitu mzuri. Can that one happen? Ama sana sana ni ile tu baya inafanyika. For example, niko na moja nimeandika hapa, unasikia hiyo makosa nimefanya. Tuchukue kama keyboard, mchezo wa keyboard. Hakika umeangusha watu kwa kigosho. Walikuwa na moto wa kuimba lakini uliangusha biti pale. Usikie uko very guilty. Lakini useme nitafanya mazoezi, nifanye mazoezi. Hakika hiyo wimbo iliwekwa hapa ilikuwa ya Kikuyu na nimezoea sana kucheza za Kiingereza. Nitafanya mazoezi mpaka za Kikuyu. Nifanye mazoezi zile za biobio na haraka haraka na zile za polepole. Your guiltness inakufanya uende to perfection. Can you see my point? Unaona mahali inatokea? Ama wewe unajua kusafisha vyombo, but maybe somewhere ukiendelea kusafisha vyombo kwa nyumba, moja ilipita, haukukamua vizuri, iko na masabuni sabuni, and that dish ndio inaenda kwa meza kuserve mgeni wako mzuri unapenda. All of a sudden before chakula iwekwe, anakwambia, hebu come Mary, hii sahani ni kama iko na masabuni sabuni, na uone sura yake imeharibika, na zingine zote ziko sawa. Sitasikia uko guilty sana. Atafikiria namna gani? Ataona ni madharau imefanya ama namdunisha tu. Hiyo ikikuingia, badala ya kufa moyo useme no, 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 next time nitafanya kitu kingine. I will make sure I rinse 3 times, na before nipeleke kwa meza nipanguse na kitambaa. You are improving. Unataka kufanya perfection. Your guiltness, hukumu yako inakuongoza kufanya kitu mzuri, una improve. Are you getting me? Ama uone ile guiltness uko naye imekuongoza kulia. Unaenda unalia.
Unaambia Mungu, I'm very sorry. I did not intend to do it. Unasikia uko na msukumo wa kufanya repentance. Karibu utafute Mungu anakaa wapi, nimwambie I'm sorry. Ama ni mzazi umekosea. Unajua hakika ulienda ukafanya kosa, ukachukua simu yake, ukabeba, ukachukua freezer, hiyo pesa yote kwa kula mandazi, alafu ametumiwa pesa ya kikundi imemezwa. Anauliza imemezwa namna gani? Unasikia ile kelele inaendelea kwa nyumba, unasikia uko guilty sana. Unasikia ile kelele inaendelea, nani alifanya hivyo? Mimi sijafanya freezer. Nani alikuwa na simu yangu? Watoto wanaanza kusema hapana, ni wewe, si mimi, lakini unamenyamaza tu. Usikie hiyo kitu kinakukura, badala ya kunyamaza na kutoroka, you feel courage. Uone ile machozi imeanza kuliwa hapa, wengine wameanza kulia, mzazi ameanza kulia, anasema kuna faini ya kikundi, hiyo pesa ilikuwa imetumwa, hawezi omba tena itumwe. Alikuwa ameambia mtoto wake yule ako pale juu, ako na kazi, mtumia, akamtumia. Unaona tu hapa kumeharibika. You take courage, wewe ndio mwambie mama, I'm very sorry, ni mimi nilifuliza. Sasa akupige, uko ready. Umwagiwe maji ya chumvi, uko ready. Uambiwe utalala siku mbili bila kula, uko ready. Useme tu I'm ready. Lakini nimeamua sinyamazi, watu wengine wasisafe, ni mimi. That one inakuweka kusema I am ready to correct my mistake. Are you getting me? Ukiishi na guiltness, if you don't react, unaweza jipata kwa darkness. Lakini ukiamua I will deal with it positively and I will avoid it. That is what you are being told by a pastor here, spiritual maturity. Spiritual, you don't dwell in mistake, but you correct it. Usonge mbele. Tell your neighbor, don't dwell in mistakes. Mwambie you are not an angel. Kaimutanda kwaria. Hebu nione kwa mkono wako, inua mkono juu, wangapi wako na njaa? Moja, mbili tu. Okay. Simama juu na miguu yako. Nasema usimame. Kusimama ni kuamkia kiti, uache kiti, usimame juu. Mwambie kusimama. Hebu keti. Haya, wazazi msisimame nyinyi. Vijana wote wale wako chini ya dhate, hebu simama. Keti. Haya, kuna mtu mmoja alikuwa tu nusu kuamuka tukisema keti. Wengine washaamuka, tukisema keti ndiye alikuwa anatoka kwa kiti. Na ukifika 70, ambia mwenzako, don't dwell in mistakes. Mwambie you are not an angel. You can always make a mistake. There is also, ukifanya kosa, usikie ya kwamba mimi nataka kusema kitu mbele ya Mungu, ama nitaenda kwa my friend, najua nimemkosea, lakini nitaenda kwake nimwambie mimi nimekukosea na nasikia nimekukosea na roho yangu sio mzuri na ninaomba unisamehe, na kutoka leo I vow before you I will do ABCD. Ukijipata unafanya hivyo, ni kumaanisha in you, you are recognizing ya kwamba you can change and be a better person. Praise God. Nginya hau tũrĩ hamwe? Niwapeleke kwa maswali ama nisogasoge kidogo? Ati? Tusogasoge kidogo ama tuingie kwa maswali? Kwa maswali? All right. Nataka ufungue Luke 15. Luke 15 verse number 11. Luke 15 verse number 11. Nataka mtu mmoja apewe mic atusomee na Kiingereza. Ima, wapi mic? Luka 15 mũraini wa 11.
Nani anatusomea? Kwani kuna watu huko juu? Ima fukuza watu juu wakuja hapa chini. Imeongea? Yeah, iko sawa. All right. Soma na Kiingereza. All right. Haya. Mtu wa cameraman, angalia mtu aliye nyuma yako akisoma. Soma kwa sauti. Mike, Aima, fukuza watu juu, waambie kuja hapa chini.
Luke 15:11. Jesus went on to say, there was once a man who had two sons.
Hapo ndipo maswali inatokea.
The younger one said to him, "Father, give me my share of the property now." So the man divided his property between his two sons. After a few days, the younger son sold his part of the property and left home with the money. He went to a country far away, where he wasted his money in reckless living. He spent everything he had. Then a severe famine spread over the country, and he was left without a thing. So he went to work for one of the citizens of that country, who sent him out to his farm to take care of the pigs. He wished he could fill himself with the bean pods the pig ate, but no one gave him anything to eat. At last he came to his senses and said, "All my father's hired workers have more than they can eat, and here I am about to starve. I will get up and go to my father and say, 'Father, I have sinned against God and against you. I'm no longer fit to be called your son. Take me as one of your hired workers.' So he got up and started back to his father.
Enough. I want you to repeat loudly verse number 17 and verse number 18. Tusomee tena.
At last he came to his senses and said, "All my father's hired workers have more than they can eat, and here I am about to starve. I will get up and go to my father and say, 'Father, I have sinned against God and against you.'"
Haya. All right. Thank you. Mumesikia hiyo? Eh? Sasa nataka muangalie. Huyu ni baba. Alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Kulikuwa na yule firstborn na kulikuwa na yule the younger son. Sawa sawa? Nani ameenda kusema apewe vitu yake? Eh? Ni younger ama ni the older? The younger. The? Alipewa ama hakupewa? So baba alikuwa just ama unjust? Alikuwa just. Lakini ujue sana sana siku hizo na siku hizi wazazi hupeana mali yao when they are about to die. Wanaandika will, then wakienda sasa mgawanye mali. But not very right kuchukua mali before mzazi, kama mzazi angali uhai. Alipochukua alienda akatumia vizuri ama akatumia vibaya, akakula nyama, akakunywa pombe, akapea marafiki, pesa yote ikakwisha. Pesa ilikwisha. Na hii pesa hakuwa amechukua na 1 hour. Inasema after few days alikuwa amekusanya. If I tell you 3 days, 4 days ukusanye mali, hiyo ni mali ya kubeba na lori ama na trailer. Eh? That's a lot of money. Na alienda akatumia within no time. Hakuwa manager mzuri wa pesa. The same happens with us. Some of us, nikikupatia 500, nikutume matopeni, nikwambia do what you want. In the next 3 minutes utakuwa ukiona na kitu moja sikununua na pesa imekwi. Na kuna mwingine in the next 3-4 days bado atakuwa amebakisha kama 50 kwa mfuko. Lakini kunawezekana mtu mmoja hapa in 1 minute of 3 minutes hiyo 500 nothing. Na ukimuuliza umefanya nini? Ah, kagumu, sausage mbili, ah, baruni tatu, credit.
Bundles. Na mwingine with 500 amenunua unga, amenunua tumafuta kidogo, tumajani kiasi na kasukari na amepeleka nyumbani. Na bado na amebakisha mpaka ya sadaka. A very good manager wa pesa. Lakini huyu hakuwa. Ilipokwisha njaa ikagonga. Hakuwa amejua njaa itakuja, angefanya savings. Na kama wewe you are very poor manager wa pesa, you don't save. Lakini kama ni good manager, you must have some savings. Hata ukipewa pocket money, usikule yote. At least by the time you are closing school, have some few shillings, coins. Part of the pocket money ya kurudi naye nyumbani. You might buy a mango on the way home. Lakini wana wanapewa pocket money, umepewa 1000, 2000. After one week, hakuna. After one term, uko na deni ya wa students wengine, unapewa mikakati. Kama uendi, uleti, hii box unabeba. Hii mattress inaenda. Unaanza kusema mattress iliibiwa, blanket iliibiwa, because you are very poor manager. Huyu after a short time pesa ikaenda. Alafu akajipata anataka. Alipotaka nobody alimpatia. Akaajiriwa kufuga nguruwe, akaanza kula chakula nguruwe. Na surprisingly yule mwenye nguruwe hakuwa anawapea commercial food, ni majani huko na miti. So alikuwa anakula tu, alikuwa tu amini herbivorous. Alipokuwa hapo verse 17 nasema he came back to his senses. Where was he coming from? Back to the senses. Huyu mtu alikuwa guilty or not guilty? Eh? Alijisikia ako na guiltiness. Hiyo guiltiness ni makosa, aliona nimefanya makosa. Verse number 18 inasema aliamuka akaenda kwa baba yake. Kulingana na wewe na hiyo story, alikuwa amekosea nani? Yeah? Be free, hakuna mtu anafungwa hapa. Alikuwa amekosea nani? Eh? Baba yake. Alikuwa amekosea baba sababu alisema, I'll go to my father. So yeye aliamua my guiltness, mimi sitajinyonga na mimi sitakaa hapo. Unajua angejinyonga nguruwe watamkula, ama angetoroka aende ajiue, ama angeenda mahali hajulikani. Lakini with the guiltness alisikia a lot of heaviness, na hiyo heaviness aliamua I'll take a positive feeling, a positive action. Akadecide I'll go to my father, na akafanya promise, na nikifika kwake nitamwambia mimi nimekukosea, nimefanya nini? Guiltness yake haikufanya awe mtu mbaya, ilimwelekeza kuwa a more responsible son. Praise God. Uliza mwingine, na wewe ukikosea, ukiwa guilty, guilty yako inakuongozaga wapi? Wewe waigua we guilty rĩ, wĩkaga atĩa? What do you do? Bwana Yesu asifiwe. Nataka unionyeshe kosa moja alikuwa amefanya kwa baba yake. Kosa moja alifanya. Na msio na woga hapa, hakuna mtu anachapwa, hakuna marks ya 1 out of 10 ama 0. Kila mtu hapa ni a student. Makosa moja huyu kijana alikuwa amefanya. Gitau ni wararĩria andũ aya.
Kutumia mali ya baba yake, kutumia ile mali alipatiwa katika anasa.
Aliona amekosea, amekosa kosa moja, alipewa mali akatumia vibaya. That is not a sin, hiyo ni mistake. Misusing money ni mistake. Misusing property ya family ni mistake. Unaweza achiwa sukari kilo moja kwa nyumba and then mzazi akikuja jioni sukari haku. Mlipika chai ya watu watatu mkaweka ikawa gogoyo, hata huku inakaa gamgam. Mnakunywa chai lakini midomo inashikana, sukari imekuwa too much. Jioni hakuna sukari ya watu wengi. Sinafanyika hivyo? Ama unaashiwa kwa nyumba kauga ya ngano, we umepika mandazi asubuhi, saa ile umepika mikorogo, saa 6 ni chapo, saa hiyo ingine ukatupukiza potato hapo. Jioni mzazi akikuja a whole kg hakuna.
Misuse ni makosa. Hiyo makosa si kelele itafanywa kwa nyumba. Wengine ukifanyiwa kelele and you feel guilty, unaweza amua kusonga, unaweza amua kutoroka, unaweza amua kufanya kitu baya. But guiltiness ikikuja, huyu mtoto wa makosa, si kusema umetupwa na Mungu, na sio kusema you don't belong to the family, na sio kusema lazima ufute kazi, na sio kusema lazima upoteze rafiki. You can always decide to do something constructive. Tuko pamoja? Sababu makosa iko. Makosa na makosa ukiipata ndani ya makosa, usijione wewe umefika mwisho na wewe ni wa bure. Makosa ikikuja inakwambia you are a real human. Wewe ni binadamu. Na wewe ni binadamu halisi. And you should appreciate yourself. Sisemi wewe ukifanya makosa kila wakati, but ukifanya makosa amua, no, I'm a real human being and I run through mistakes, na sitaishi kwa mistake. I will rise up and go. Where do you go? To correct yourself. Kama huyu kijana. God is good and all the time. Usinyamaze. Kuwa courageous. Enda uambie mom, nimekukosea mom. Please, I am sorry. Watu wengi hawataki kusema sorry. Hata kama ni mwalimu amekosea, mwambie mwalimu, please mwalimu, I am sorry. Jina sorry ni very important. Unaweza kosea your girlfriend. Please go to the girlfriend. Mwambie I am sorry. Ulimwandikia barua kwa karatasi ya tissue paper. Please go mwambie I am sorry, next time nitaandika kwa foolscap. Ama nitanunua black book. Niandika on one page, ukage naye hapo. Ukikosea your boyfriend, usianze kusema I have to look for another one. Go and say I am sorry. Nilikuwa nimekupenda na hiyo madhara ni kuonyesha ni vile niliona hatupelekani, but I'm sorry nikukosea. And that guiltness hasikai kwake, tuishi kama marafiki. God will bless you with another girlfriend. Utabarikiwa na girlfriend mwingine ama boyfriend mwingine. Guiltness inaweza ingia pamoja. Unaweza tumia pesa yako vibaya tu sana, usikie you are so guilty. Kama siku moja nilikuwa nakuja church in the morning, lakini kulikuwa na mgeni alikuwa ametembea kwa nyumba. Sasa mimi nilikuwa bathroom, ameamua kupiga suti yangu pasi. Nilikuwa nakuja kuongoza ibada and I had a very new suit. Sikuwa nimekaa naye, nilikuwa tumefuliwa one week, so alikuwa anataka kunyorosha kwa meza. Na mnajua tuko na pasi mzuri ya stima, ni ya makaa. Ingine ilikuwa inafunguliwa hapa juu hivi, inakaa kama ni maeneo kubwa. Unaweka makaa ndani, unafunika, unaweka kakitu juu. Sasa naye akipiga pasi hivi, niko kwa bafu, pasi ikafunguka. Vile ilifunguka hivi, makaa ikamwagikia suti. Na ilikuwa ya hii tetron. Kachomeka ikawa mashimo hivi. Sasa nikitoka kwa bafu anashindwa ataniambia nini? Na yeye ni mgeni hapa. Akawa so guilty, so guilty, nilimpata amezimika, anashindwa atafanya nini? Pasi iko hapa, suti ndio hiyo imeshomeka. Sasa nikamuuliza ni nini? Hataki kuongea, ni nini? Akaanza kulia. Kulia, kulia, kulia. So I came to learn ni makaa imemwagikia suti yangu imeshomeka. Sasa hiyo utamua. Utamwambia toka hapa urudi kwenu. Alikuwa mdogo kuliko mimi. So nimwambia don't worry, don't. Hiyo suti is not everything in life. Vile niliona kwa so remorseful. Sasa nikamwambia usijali, maybe siku nyingine wewe utaninunulia suti. Maybe siku nyingine utafanya kitu kubwa kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Na sikupiga kelele, hata kama nilisikia kuna kitu imeenda. Sababu nimefanya a lot of saving. Yeye alisikia a lot of guiltiness, a lot of. Na mimi pia kuna wakati mwingine nimefanya hivyo. Nimeenda kwa bus. Mnajua hizi mkipanda bus, si kuna kuwaga na shelf hapa juu ya kiti. Hizi ni viti, kuna mashelf ya kuweka bags. Mimi nimepewa kakuku kidogo. Lakini haka kashui kalikuwa na ugonjwa wa kuhara, ile inaitwa coccidiosis. Na mahali hapa chini viti mbili, amekaa mama kama Minister Margaret na nywele nyingi mzuri ya pesa mingi.
Na aliyekaa karibu na yeye amevaa suti na tai, ni kama alikuwa anaenda mahali either function. Na mimi sikuwa nimewekewa kuku yangu kwa carton. Sasa mimi nikawekelea tu hapa juu sababu sikuwa nimepata kuku in my life. So tukienda tu kufika Thika, wacha kuku akahara. Vile alihara, aliharia hawa kwa nywele na kwa bega. Wacha wapige kelele kwa hiyo basi. Wacha waite makanga. Wacha makanga ashike kuku bila mpango. Karibu arushe nje. Namwambia please, usimue ni wangu. Wakati nilisema tu hivyo, ikarushwa huku kwa chini. Huyo mama aliniuliza, wewe mtoto, we, aliniita ile jina ya a boy ukianza na K kwa Kikuyu. Unajua hii nywele ni ya pesa ngapi? Na mzee anasema hii koti yangu inapeleka kwa dobi. Nisikia mambo na dry cleaner hapo mara yangu ya kwanza. Vile naona wamefanyika huku, sina hata handkerchief ya kuwapangusa. Najaribu kunyosha mkono na rushania hivi. I really felt guilty, but niwaambia I am very sorry. Hiyo sorry yangu iliokoa kuku na ikanipatia amani kufika nyumbani. When you feel guilty, you need to respond. Usikae na hiyo. Sawa sawa. Ukikaa naye kwa moyo itakukula na inaweza makosa mengi. Sasa niwaonyeshe kwa Biblia, na nitauliza tu, sitasoma vile watu wengine walireact kwa guiltness. Pamoja? Si mnajua habari ya Genesis? Genesis 1 and 2 na 3 inaongea juu ya wanaume wangapi? Watu wangapi? Wale wanajulikana nane nane? Adam and haya, Adam na Eve walipokula matunda ile ilikuwa imeambiwa wasikule, waliona wamefanya makosa, isn't it? Walipoona wako na makosa, hiyo guiltness kaingia pastor. Ilipoingia walifanya nini? Mtu mmoja niambie the reaction ile walifanya kwanza. Walijifisha. Walifanya nini? So guiltness, makosa ikiingia, and you don't speak it out, you hide. Kwa nini walienda kujifisha? Nani walisikia kwa shamba akikuja? Ni Mungu. Akauliza mko wapi? Wakapiga bush. Kitu kingine walifanya sababu ya guiltness, hiyo hukumu, ni nini ingine walifanya? Ni hiyo nasema ati ima unaongea? Hiyo mavazi. Walijifunika na matawi. Walitengeneza nguo ya matawi, na unajua matawi kikauka inamwagika tu. Lakini walijifunika wafishe ushi. Guiltiness kama haudeal naye unaweza jipata ukifanya mambo ingine ya weyonania ati ulio sawa na nduri sawa. Unajifanya tu uko sawa lakini huko unajisukumisha tu kusmile, lakini smile ni midomo tu inasonga, kwa roho hakuna smile. Hiyo ni kitu temporary. Na kama angeambia Mungu we are very sorry sababu tulikula ile matunda, lakini none of them alisema I am very sorry. Adam alisema ni huyu bibi ulinipatia, naye bibi akasema ni nyoka huyu. So guiltness yao ilifanya wafukuzwe sababu hawakudeal naye vizuri. Amen. Haya, nani anaweza nisomea? Hapana, si kusoma, angalia your Bible, Matthew 25, 20, 27. Matthew 27, uko hapo? Matthew 27. Nataka usome na usome kwa sauti, usome peke yako, alafu nijibu maswali. Matthew 27 verse number 3, verse number 4 and verse number 5. Usipitishe hapo. Matthew 27 verse 3, verse 4, verse 5. Umemaliza? Ukimaliza uniangalie, nijue umemaliza. Nijue umemaliza.
Umemaliza kusoma? Matthew 27 verse 3. Soma verse number 3. Soma verse number 4. Neema, umemaliza number 4. Soma number 5. Haya, sasa niulize maswali. Hiyo inaongea juu ya mtu anaitwa nani kwa jina? Mkono juu, mkono juu. Nani yako hapo ametajwa? Anaitwa nani? Yes? Judas. Asante sana Judas. Inaongea juu ya Judas. Ni nini alifanya? Inasema alifanya nini hapo? Mtu mwingine? Yes. He betrayed Jesus. And then alipo betray Jesus, akafanya nini? Yes? Hello? Thaa ciakwa nĩ ciathira, twenda gũthiĩ kũrĩa rĩu. Amwendi lunch before mjibu hii maswali. Yes, the more mnakaa, the more chakula inapoa. Oh, he repented. He repented. Hapo alifanya vizuri akarepent. And then ai, mtu mmoja tu ndiye anawajibia maswali hapa. Okay, sawa.
The 30 silvers that he had been given, he gave them
Kama hapa again.
The 30 silver pieces that he had been given by the chief priest, he gave them back.
Oh, he repented. Alafu zile pesa alikuwa amepewa ile 30 cents, akaenda kurudisha, akaenda. Hiyo ni after repenting, and then what happened? Yeah? Okay. Alienda akajinyonga. He felt guilty. Akaona nimekosea Yesu siku zote, mpaka akasema mtu mmoja hapa ndiye atanibetray. Akaenda akaona wengine watu wanauliza ni nani, haongei, amenyamaza tu. Akatoka peke yake akaanza kurepent. Kaiteka ate ni mwathani njikire nini ndi watu riu. Akatoka akaenda mpaka kanisani, akarusha ile pesa hapo. Hiyo pesa akasema sitaki, nimefanya makosa. I have betrayed the innocent. Aliona makosa. Alafu kutoka hapo hiyo guiltiness yake ilimpeleka kwa kamba akajinyonga. Unaona makosa? Eh? The moment you don't do na makosa vizuri, you end up terminating your life. You end up becoming very useless, which is not the will of the Father. Ambia hiyo mwingine usikubali makosa ikumalize. Mwambie usikubali makosa ikumalize. Aya si ya mwisho. Nani atanisomea? Asoma Matthew 27 chapter hiyo iko hapo nyuma, Matthew 27 27 verse 75. Kuna verse kama hiyo? Matthew 27 verse 75. Kuna verse kama hiyo? Ama ni 75 ama ni 57? Imefika 75. Matthew 26 verse 75. 26 verse 75. Oh, kuna verse kama hiyo? Oh, iko. Okay, verse 75. Soma kwa akili, soma kimoyomoyo. Matthew 26 verse 75. Umemaliza? Nani anaongelelewa hapo? Mkono juu. Yes. Nani? Peter, wewe utafanya watu wakule lunch. Asanti. Ehe, inaongea Peter alifanya nini? Yes, Getao.
Alikumbuka maneno yake Yesu
Alikumbuka maneno ya Kristo. Alikumbuka maneno. Ni maneno gani hii alikumbuka? Ehe. Getao.
kwamba atakuja kumsaliti, kumkana kabla jogoo
Kumkana. Alikumbuka Yesu alikuwa amemwambia utanikana before jogoo kui. Alipokumbuka hiyo akasikia amekosa. Na imagine alimkana. Sasa hapa mimi najua Joki namjua sana. Sasa alafu niseme simjui hata sijai muona. Sijai muona na mimi najua Joki tangu aingia hapa Pale tukiwa Sunday school. Niseme sijawahi kumuona na Njoki ananiangalia. Ah, pastor fio fio no uge ndũnjũĩ. Ah, sio makosa, akasikia niko naye akawa guilty. Akawa nini? Guiltiness yake ilifanya fanya nini? Reaction yake ilikuwaje? Akatoka nje, akaenda kulia, akaenda. Hiyo ni kitu mzuri ama ni baya? Hiyo ni mzuri. Hiyo unaweza icompare na ya Judas. Judas yake ilikuwa positive ama negative? Ilikuwa negative. Lakini ya hii Peter imekuwa positive. Ameona makosa, nimekosea Yesu na nimekosea kabisa. So alienda kulia, akalia, akalia, akasema mbele ya Mungu, ikamtoka. Ambia mwenzako, you better kusema ikutoke. Amen. Na ukisoma John, mahali John I think ni kama 21, Yesu alimwambia Peter, do you love me? Unanipenda? Feed my sheep. Feed my. Yesu alimrejesha sababu alikubali kurepent na akakubali kujisema. Kufanya nini? Ya mwisho kabisa nimalize niwaombee baraka. Kuna Psalms 51. Kuna Psalms. Hii Psalms 51 iliandikwa na David. Iliandikwa na nani? Na David. Iliandikwa na nani? Na David. Sasa alipokuwa ameiandika, nitawapatia background kidogo ukifika hapo Psalms 51. David alikuwa prophet. Was he a prophet? David was an apostle. David was a pastor. David was a king. And David was the son of Abraham. Was he? Yeah? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo mambo yote? Wangapi wanakatana na mimi hiyo mambo yote? Wangapi wako confused kwa hiyo mambo yote? Was David son of Abraham? He was son of Jesse. Was he a prophet? Was he a pastor? Was he a king? He was a king. He was even a king can make a mistake, can make. Siku moja, sema siku moja, alituma wanajeshi wakapigane na yeye akabaki nyumbani kule Paris. Na hiyo jeshi yake ilikuwa inaongozwa na Uria. Ilikuwa inaongozwa na nani? Shujaa ambaye alikuwa ndiye kama komando, na alikuwa kiongozi mzuri wa kupanga wanajeshi, vita ikipiganwa vile amepanga, wakitii amri zake walikuwa na shida. Na Uria alikuwa na one of the beautiful wives. Alikuwa na bibi mrembo sana, mrembo wale wanaitwa kidosho, msichana mrembo mwenye macho ya kikombe aliyeng'aa kama nyota, msichana mrembo mzuri maridadi, sijui majina gani itaweka hapo, alebeke kabisa. Alikuwa anaitwa Bathsheba. Alikuwa anaitwa nani? Naye Bathsheba kule Israel, jua ni kali sana, jua ni kali. Sasa hawakuwa wanaogea kwa bathroom, kila mtu alikuwa na kabirika yake pale kama kapulu. Kwa hivyo jua ikiwa imeng'aa sana, wewe unatoka tu sababu it is within your compound, unaingia kwa pool, unaoga vizuri, maji na kupea ile coolness, na jua iko imewaka sana. Sasa alipokuwa akioga, naye Daudi walikuwa neighbors, walikuwa nani? Na yeye wakati huo alikuwa anatembea juu ya ghorofa akiangalia the whole of Jerusalem, miji yote, but kwa macho. Kwa nini? Akaona bibi ya mkubwa wake wanajeshi akioga, na hakuwa bali, alimuona vizuri.
Vile alimuona alikuwa mrembo, akamtamani na akatumana. Hebu enda mwambie atoke kwa hiyo anaongea hapo, akuja ongee huku kwangu. Vile alikuja, yule iliendelea. Niwaambie ama nisiseme? Wende usome. Baada ya hiyo bibi alipata mimba. Naye huyu bibi akasikia ako guilty, aliposikia ako guilty, aliona amekosa. Lakini alikuwa ameitwa na mfalme, na mfalme akikuita lazima uende. Usipoenda unaweza poteza maisha yako. Alienda akamwambia mfalme, mimi nilishika mimba, niko na mtoto na hii mimba ni yako. Naye Daudi akafanya mpango, akaanza kufanya mpango, akajua diposa hii mambo isijulikane, kama Adamu na Hawa vile walijipatia tumatawi ya maguo ya matawi. Akafanya kampango, akasema nitafanya hivi, nitatuma Uria akuje nyumbani, nitumane akuje aniletee ripoti ya vita. Akikuja nimwambie aende, obviously atalala kwake. Akilala kwake asubuhi si atarudi. Sasa itasemekana mtoto akizaliwa ni siku ile ulikuja. Akamtumania akakuja, ameitwa na mkubwa wake. Uria alipokuja akaulizwa habari ya vita, akaelezewa, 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 alafu akakunywa divai hapo, pombe kiasi. Alafu Daudi akamwambia fanya hivi, leo usirudi kwa vita, enda ufurahie na bibi yako leo usiku. Naye Uria akatoka kwa Daudi akaenda nje ya nyumba yake. Yeye alikuwa ni shujaa na kiongozi wa wanajeshi. Akasema kama mwanaume, itawezekanaje wale wanajeshi naongoza wote wako kwa vita, wameacha bibi zao, wameacha watoto wao, itakuwaje mimi niingie niende nikalale na bibi yangu nifurahie wakati wanajeshi wenzangu wako kwa vita? Hiyo nikifanya mimi si mwanajeshi. Akasikia atakuwa guilty kuacha vita, wengine wanapigana na ndiye naongoza, alafu aende alale kwa bibi yake. Akaamua atalala pale nje kwa Daudi. Asubuhi Daudi anakuta jamaa kwa hapo, anamuuliza wewe kotana inuka. Akamwambia mkubwa wangu, sio vizuri, wanajeshi wenzangu wako kwa vita, hawana bibi huko, hawana watoto, na mimi niingie kwa bibi yangu si mzuri. Mimi nitaamka nirudi kwa vita. He he. Daudi akaona mtego wake haukamati. Vile ilikuwa imeshora imepanguswa. Akafanya kitu kingine, bado anasikia ako guilty. Ako guilty. Akaandika barua. Akaandikia mwingine kule, akamwambia Uria akirudi umweke mahali vita imechasha, mahali anaweza uawa. Akaandika hiyo barua, akaiweka kwa bahasha na akafunga. Akamwambia hii pelekea mkubwa fulani. Vile mkubwa naye alipelekewa akasoma, akawa na mawazo mengi, hajui nini imeendelea, ama ni alienda nyumbani akafanya vibaya. Daudi anataka huyu auawe, na alijua Daudi akisema lazima itekelezwe hivyo. Sasa alipanga vita, akaweka Uria mbele, wakienda kupigana, askari wakarudi nyuma, Uria akauawa. Alipouawa akaenda akamwambia Bathsheba, sasa hiyo mimba washa iwe yangu, na sababu bwana yako ameuawa, kuja uwe my wife. Akamuoa. Hiyo ni story mzuri ama ni mbaya? Daudi akawa so guilty, so mtoto alipozaliwa akakufa, akawa mgonjwa sana. Daudi akaanza kuomba, kufunga, kufunga, vile aliomba, vile aliomba, mtoto akakufa. Sasa fungua Psalm 51. Baada hiyo akaandika hiyo Psalm. Nani atasomea hapo ya mwisho? Tusomee na Kiingereza. Psalm 51 aliandika baada ya hiyo story. Oi, mmeshoka? Minister, chakula iwe ready. Watakuja hapa ndani. Wanaweza leta hapa wakaeka pale kwa meza.
Watasafiwa hapa ndani. Nani atasomea Psalms 51? Mike iko wapi? Pastor umefika hapo? Unaweza tusomea? Verse number 1. Uteremka hapo utakwambia mahali tasimama.
Okay.
Wacha tusome na pastor pole pole tu.
Thank you. Psalms chapter number 51. I'm reading from verse 1. The Bible says, "Have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according unto the multitude of thy tender mercies, blot out my transgressions. 2. Wash me through from my iniquity and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me. Against you, you only, have I sinned and done this evil in thy sight, that you mightest be justified, and you speak and be clear when you judge. Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Behold, you desire truth in inward parts, and in the hidden part you shall make me to know wisdom."
Asante. Just read for us verse number 3.
Verse number 3. For I acknowledge my transgressions, and my sin is ever before me.
Praise God. Angalia vile David anafanya. Yes, anza kuweka hiyo music ya chini kwa chini. Sikia vile David anasema ya kwamba I acknowledge,
Acknowledge.
and I did this evil before you. Nimefanya hii makosa mbele yako, umeiona. By the way, unaweza ficha Mungu kitu. Ukifanya makosa, unaweza fanya makosa mimi nikose kujua, lakini Mungu atakosa kujua. Unaweza fanya makosa kwa mzazi, mzazi akose kujua, lakini Mungu atakosa kujua. Your mistakes, ukifanya makosa au dhambi before God iko wazi. Hata ukitembea useme nini, useme nini, before God iko wazi. Hata mimi nikifanya makosa, mimi naambia Mungu niĩ Ngai ndirĩ ũndũ ingĩkũhitha. Nĩnjĩkire ũũ na ndeka ũũ na mimi nimekosa. Sasa ni kwako tunakuja sababu tha ciaku nĩ nyingĩ. Daudi alienda mbele ya Mungu hapa akasema sinyamazi na sitakaa na hii makosa, I will speak it to my God. You only, nimekukosea na wewe tu ndio unaweza nisaidia mambo yangu iwe salama. Praise God.
Amen.
Vijana, kutoka hapo Mungu aliweza kubariki huyu mzee anaitwa Daudi. Na Mungu mpaka akasema I have seen one who is after my heart. Ni sababu hakutaka kukaa na hiyo guiltness. Sasa sisi wengine ukikaa na guiltness unakoda nyama uko naye, furaha yako inaenda, vile unaweza fanya kazi nyingi unasikia uoga, confidence inaenda, and you are still valuable. Yes, unaweza fanya makosa kwa binadamu, na makosa kufanya sio kusema wewe ni shetani and you can never become a devil. Correct? And we do mistakes because we are human. Lakini by the grace of God, we can stand and grow. Now, can you tell your neighbor, tuliambiwa slogan yetu ni gani?
Yes.
Slogan yetu? Uliwapatia slogan tukianza?
Oh, yeah.
Ilisema?
Stronger.
Hebu sema hiyo.
Youth. Youth. Huh? Mesahau.
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Ah, Pastor Gala wasimama uwakumbushe tena. Ciana ici nĩ ihũtire mũno, rehe irio. Ehe.
Haya. So we say youth stronger, youth more fire, youth for Jesus.
Haya, turudie.
Amen.
Simama, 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 simama.
Haya, tusimame kwa miguu yetu.
Mimi nimemaliza yangu, nimemaliza yangu.
Tusimame kwa miguu yetu. Stretch yourself. Stretch yourself. Stretch yourself again. Stretch yourself. Haya, kwa sauti moja, youth.
Hiyo sio strength.
Hiyo sio strong.
Ha,
Weka power, weka strong.
Weka sauti.
Youth stronger. Youth more fire. Youth for Jesus. Once again, youth stronger.
Ehe.
Youth more fire.
More fire.
Youth for Jesus. Thank you.
Haya, wacha nijaribu hiyo. Youth. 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 Ah, hiyo iko chini. Ehe, want to go. Youth. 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 Amen. Now, niweke melody ya worship. Nataka uangalie maisha yako, uangalie siku moja umekuwa na makosa and then you did not speak out. Kuna mtu ulikosea, ukakosea rafiki, maybe ukakosea mzazi and did not speak out. Hiyo kitu imekukula for a long time. Ama unasikia ulikosea Mungu mwenyewe and you did not take action. Ama ulikosea mtu na alienda, lakini hiyo guiltness imekuwa too heavy kwa maisha. It is time to release it. Ni wakati tuachie hiyo mzigo na tutauangusha chini in the name of Jesus. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are holy. You are wonderful. You are worthy, O Lord. We give you glory, Lord, as we honor. Sing one more time. We give you glory, Lord, as we honor you. Are wonderful. Lift up your voice and say, you are wonderful. You are worthy. Lift up your hands. Inua mkono wako juu. Nataka uangalie mahali imekuwa na a lot of heaviness. Umesikia kuna mambo imekuwa mzito kwa maisha. Kwa akili yako unasikia kuna mambo mazito. I want us now we release it. Inua mikono yako juu and spread. Tambarukia moko maku wega ũguo. Spread, spread, spread. Funga macho yako. I want you to breathe in. Breathe in, breathe in, breathe in. Hold your breath, hold your breath. Achilia. Let us release the guiltness now. Let it go. Tell Jesus, ni wewe tu nimekosea Mungu. Ni wewe tu Yesu nimekosea. Ni wewe tu Roho wa Bwana nimekukosea. Ewe Baba wa mbinguni nimekukosea. I now release, naashiria huu mzigo. Nataka sasa uongee na guiltness. Kama unasikia kuna kitu kimzito ndani yako, iambie sasa, now guiltness, get out of my heart, get out of my mind, get out of my spirit. I release every burden unto Jesus. And now I'm free. Declare, I am free in the name of Jesus. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. I am free. I am free now in the name of Jesus.
Bless me. Bless me. Once. Lift up your voice higher. Bless me. Once more. Bless me. Tell Jesus to heal you one more time. Heal me once more. Heal me once more. Heal me once more. Heal me once more. Yes, Lord, we invite you now in our midst. I invite your presence, Jesus, that you may come and touch every soul, come and touch every spirit, come and touch every mind. Lord Jesus, I pray and I beg you, take off every burden now. Take off every burden in every heart. Give it the freedom. Let every chain be cut. Let every burden fall off now. Let your children be free. Holy Spirit, I invite you. Touch every life. Move in our midst. Set every mind free. Set every soul free. In the name of Jesus. Evil spirits that hold the burdens in the hearts of the youth, I command you now in the name of Jesus. Leave! Get out! I cast you out in the name of Jesus. The spirit of oppression, I command you to leave. Leave every mind. Leave every soul. Leave every spirit now in the name of Jesus. Demons, you come to oppress the mind and speak to the children of God. I command you now in this auditorium, in this presence, I command you to leave every boy, every girl, in the name of Jesus. Jesus, I pray for your calmness. I pray for thy peace to come and settle in the hearts of our children, in the hearts of our youth. Holy Spirit, restore whatever the enemy had taken. Restore peace now. Restore joy. Lift up your hands. Repeat after me. Say, I receive the peace from the heart of Jesus. Speak loudly. I receive the peace from Lord Jesus. I receive joy in the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive happiness now in Jesus' name. I'm no longer a slave to any burden in Jesus' name. I roll out every sorrow and every burden unto Jesus. I am now new and my mind is new in Jesus' name. Amen.
Amen.
Twasema asante, twasema Yesu, twasema ewe Mungu, twasema Bwana, twasema Yesu, twasema ewe Mungu. Kama uko katikati yetu Na haujaokoka na ungetaka kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, you want to be born again, na unasikia I really want to surrender my life to Jesus, wewe nakukaribisha hapa mbele tuombe na wewe, alafu tumalize ibada yetu katika jina la Yesu. You are there na ungetaka kuokoka, ungetaka maisha yako upeane kwa Yesu, kanyaga hatua moja mbele hapa tukuombee katika jina la Yesu. In the name of Jesus, you are there. Ungetaka kumpatia Yesu maisha yako, useme I really want to live as a born again. I really want to live the life worth of my calling, na kuita uje hapa mbele katika jina la Yesu. Pastor Frederick, omba na ndugu wetu huyu, najua ameokoka, hajaelewa mambo sana. Yes, uko hapo ama uko hapo na unasikia uko na heaviness, bado ungetaka ombi ya kwamba ningetaka niwekwe huru, niwekwe, nipate the whole freedom. Just come in the name of Jesus. Kama hakuna, I would want us to pray. Inua mkono wako juu. Itwasema asa Bwana, twasema Yesu, twasema ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa, wewe ni ewe Mungu wangu, pokea Bwana, pokea Baba, pokea ewe Mungu wangu, hakuna uwezo kama hakuna, hakuna. Father, we thank you this evening. We glorify your name and we want to give you all the adoration. We thank you for the moment that you have given us. We thank you for our boys and girls here, dear Lord. We declare, my Father, they shall not be slaves, but they shall be the children of the kingdom, where the freedom of Jesus reigns without any hindrance. Father, I declare them that they are free. Father, I declare that they are going to be blessed and prosper in their salvation. I bless them now that their light will shine, dear Lord. I pray, my God, kutoka leo na kusonga mbele, mimi vita ambavyo zimenishinda, mahali mimi nilianguka, makosa niliyofanya, naomba hawa watashinda vita hizo zote, watatenda makubwa na ya ajabu kuliko niliyotenda, watapata baraka nyingi kuliko zile nimepata, watafanikiwa kuliko nilivyofanikiwa, watafika mahali ya wazazi hawakufika, watapata baraka kubwa ambazo sisi tumewatangulia hatujapokea katika jina la Yesu.
Yes.
Mahali Bwana hatukukufanyia kazi, watafanya zaidi kuliko sisi.
Yes.
Bwana, watatenda maajabu, utawatumia kuliko ulivyotutumia sisi katika jina la Yesu.
Yes.
Naomba Bwana, hawatadumu kwa makosa. Wafanyapo makosa, naomba Roho wa Bwana wakakumbuke masomo ya leo. Makosa yao na hukumu hazitawaelekeza katika kumalizwa, lakini zitawajenga katika maisha yao. Watakuwa na watakuwa washindi. Na wabariki, na bariki wazazi wao, na bariki mahali wametoka, na bariki maisha yao. Hata mwaka unapoenda kuisha, Baba, nanena baraka juu ya maisha yao. Watavuka mwaka baraka nyingi, watavuka mwaka Bwana na waishi siku nyingi. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru na tumeamini. Kwa jina la Yesu zote tuseme amen.
Amen. Amen.
Patia Bwana sadaka makofi. Salimia mwenzako, mwambie, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God And the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe sana.